Alikuwa na vazi la kwake. Vazi la Elisha halikuwa na nguvu za Mungu, halikuwa na utukufu wa Mungu, halikuwa na ile authority ya kimungu. Alipolipokea lile vazi, akachana vazi lake. Kumbuka maombi yake, ninaomba roho yako maradufu. Unajua nikwambie, ni bora uwe mlafi kwa mambo ya rohoni. Leo piga Roho Mtakatifu, kesho nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nijaze tena Roho Mtakatifu, maana Roho wa Bwana tunajazwa kila siku. Tuna Wakristo leo walokole ambao wameridhika, walijazwa miaka 29 iliyopita, wamekaa na huu. Ngoja nikwambie, kiwango cha kujazwa ni kila siku, maana tunatoka utukufu mpaka utukufu, tunatoka nguvu moja mpaka nguvu zingine. Akina baba na akina mama, lazima ndani yetu iumbike shauku ya kupokea maradufu. Ujalewa kama Yesu angekuja, wangapi wanataka biashara zao zikuwe mara mbili? Tungepata milioni nyingi sana. Lakini sikiliza, hatuwezi kupokea mambo ya nje wakati mambo ya ndani bado. Lazima wapatikane watu wenye njaa, watu walafi wa mambo ya rohoni, waseme Bwana, tubatize tena leo, tuvike tena leo, tuvike tena leo. Unapotembea katikati ya ulimwengu ulioharibika, utaonekana wa tofauti. Na ndio maana watu waliookoka, waliojaa Roho Mtakatifu ni wa tofauti katika ulimwengu huu, wataendelea kuwa hivyo kwa sababu aliyeko ndani yao ni wa tofauti. Unajua iko hivi, nimekuwa nikishuhudia shuhuda ambazo Bwana anafanya. Ngoja nikwambie, Yesu mpaka leo anaishi anafanya kwa watu ambao wanatembea na Yesu. Leo hii asubuhi nikiwa pale, nikaona niko na katibu wangu wa CMF, yapokea simu, na mara nyingi sana simu ambazo tunapokeaga ni wachache wanaosema mchungaji, nataka tuokoke. Pokea simu, yule mama akajitambulisha, akasema mchungaji, najua unifahamu, lakini mimi ni mama fulani, nimewahi kuja kanisani, nimewahi kusali wiki moja. Ndio wewe mama uliyekuja na mtoto kichaa, najua mtoto kwa kichaa, kichaa na nguo anakimbia. Tukaomba kwa jina la Yesu, akili zikarudi, uzima ukarudi, na leo yuko shuleni. Jamani, Yesu anaishi. Lazima kazi za Mungu ziweze kudhihirika kupitia wanawake na wanaume waliotubu dhambi na kupokea Roho Mtakatifu. Lazima zidhihirike. Hatuwezi kusema Yesu anaweza wakati tumuone Yesu kifanya. Sasa mama akaniambiaje? Akasema, mchungaji, nakuomba. Unajua imefika mahali watu wanawafanya wachungaji kama waganga wa kienyeji. Akasema mtoto wangu, mtoto wa kaka yangu, leo hii asubuhi, kuna watu wawili wametokea katika ulimwengu wa roho, wamemzaba kofi akaanguka kazima moja kwa moja leo asubuhi, na alikuwa anajiandaa kwenda kufanya mtihani. Katibu wangu yule pale tulikuwa naye pale, nikasema mama, wewe unasemaje? Akasema mchungaji, ninaomba umuombee azinduke. Ni yule yule aliyemkataa Yesu kumfuata. Alikuja tukaomba mtoto wake kichaa akapona. Nikamwambia mama, ili familia yako iwe salama, endelea kumfuata Yesu ili shetani asiwe na nafasi katika maisha yenu. Akasema mchungaji, na dini yangu mimi na dini yangu, maana dini ni bora kuliko Yesu. Hayo ni mambo ya ajabu, na ndio shida tulizo nazo leo. Kuna watu wameshika dini, wamemfungia Yesu nje. Niwaambieni wa Tanzania, tunamhitaji Yesu halisi katika maisha yetu, Yesu anayeweza kubadilisha maisha yetu. Sio tunaingia tu. Ngoja niwaambieni, hata kama ukiingia hapa usipofanya makusudi mwenyewe kutoka ndani ya moyo ukatembea na Yesu, utashika dini ya Ukristo, lakini Yesu tuko tumemfungia nje. Sema naomba uniombee apone. Hasa unajua wakati mwingine hata kama mtu amfuati Yesu, akija na shida ya vitu tuombe, huwezi kukataa. Ikabidi niombe, niamuru ile nguvu ya mauti iliyoko ndani yake. Namshukuru Mungu, baada ya masaa kama matatu tulikuwa na baba yangu askofu pale, akapiga simu yule mwanamke, sasa mchungaji, habari za wakati huu tena? Nikasema nzuri. Nasemaje mama? Kasema nashukuru mtoto wangu amefufuka, yuko salama. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, Yesu anaishi, yuko hai, anatamani afanye kazi na wewe, anatamani akutumie wewe, anatamani afanye kazi kupitia mikono yako. Yesu Kristo yuko hai leo. Hatuwezi.
Miaka 2 iliyopita tukiwa kule kwetu Juma Shambani kule Ikulu, tuko kwenye ibada namna hii, tunafanya ibada ya asubuhi. Sisi kila ibada tunakuwa na maombi kama mlivyo na maombi hapa. Fanya ibada ya asubuhi ya maombi ya saa 1:30. Tunaendelea na ibada, ilipofika saa 7 nikakuta wapendwa mmoja baada ya mwingine watoka nje. Ndio tunamaliza ibada. Nikauliza mzee wa kanisa, kuna nini leo? Mbona watu wanatoka toka? Akasema mchungaji, huko nje kuna shughuli. Kuna nini? Akasema kuna mama rafiki yangu umefika sana pale njia panda junction pale, yaani hapa tupojenga jengo hapa junction kuna barabara imeenda machinjoni, mingine imeenda pale pale katikati. Akasema kuna mama ameanguka. Tena siku hiyo ilikuwa ni siku ya Idi, kwa siku ya Idi. Sasa mimi natoka, yule mama amepiga ile yenyewe ya kufunika macho, halafu ameanguka pale. Nye huyu mama vipi? Akasema tumemwona ameanguka hapa njia pale mchana saa 7. Kumbe wale kina mama waliowahi ufahamu ulikuwa unafanya kazi, wakaomba namba ya mme, akawapa wakaandika. Sasa hatuelewi ni nini kilichomdondosha na kwa nini adondoke hapa asidondoke sehemu nyingine. Mme kapigwa sema kale la pikipiki. Yule jamaa ndio wale wenyewe wenye imani ya kuposa. Suruali iko hapa juu, halafu hapa kuna ile alama naifahamu. Kuja pale nikasema, rafiki, habari nzuri, unaitwa nani? Naitwa fulani. Nyumbani kwenu wapi? Chanika. Chanika, Dar es Salaam. Eh. Vipi, huyu ni nani huyu? Asa ni mke wangu. Amekujaje huku? Akasema mchungaji, kwanza hapa Mbeya ni wageni, tangu tumefika tuna wiki 2. Huyu mke anakufahamu huku? Akasema kufahamu. Sasa ameondokaje nyumbani mpaka amefika hapa? Unajua? Akasema ameondoka katika mazingira ya kutatanisha. Sikutaka nimuone sana. Aliposema ile moyoni nikajua, nikasema okay, sawa. Sasa huyu mke wako asirudi na haya mapepo, tunatakiwa tuombe. Huku ninajua ninaongea na mtu wa aina gani. Tuombe kupitia jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nilisema mwana wa Mungu kwa makusudi, kwa sababu nilikuwa nafahamu naongea na mtu wa aina gani, ili kwamba afunguliwe au mzima. Akasema mchungaji, please, maadamu mmeniokotea kwa salama, ninaomba muniache niende naye, kwa sababu imani yangu haikubaliani na hicho ambacho mnafanya. Lakini nikatafakari, nikasema huyu mama kama huko kufahamu, amekujeje huyu mama? Tukapata jibu baadaye wakati yupo. Kumbe yule mama alipofika Mbeya kutoka Chanika, kule Chanika alikuwa ni gwiji, tena ni binti tu miaka kama 30 25. Kumbe kule Chanika alikuwa ni gwiji, mpanda nyungo, mruka hewani usiku. Kumbe alikuwa anafanya doria ili aone, je, anga la Mbeya lina washirika wenzie ama linapitika. Alikosea akapita mahali ambapo anatawala simba wa kabila la Yuda, kwa sababu unajua wakati mwingine tunapoingia hapa tunaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuthibitishia kuna vitu huyo Yesu anafanya, maana Yesu yuko hai, Yesu anatembea. Kila tunapoomba anakuwepo akilithibitisha neno lake. Kumbe tunaomba la hapa mahali tunalikamata, tunaivunja. Kumbe maombi yale Bwana anasikia, na Bwana akatuma askari. Yule mama anafanya doria, alipofika kwenye danger zone akapigwa na shoti ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ndicho ambacho Mungu leo anakihitaji kwetu, na Mungu ni mwaminifu. Tunapotamka yeye anasemaje? Anasema mimi nashuka nitalithibitisha neno. Sikilizeni Watanzania wa Tunduma, litie jina la Bwana ili Mungu aweze kuonekana. Tunapofunga ufalme wa giza, watu ambao wamefunga majini yao katika mji huu, lazima majini yatoroke kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Yesu yuko hai. Bwana Yesu anafanya kazi leo, lazima yatoroke. Hatuwezi.
Jioni hii sio mama, kama upo utanyosha mkono. Niko kule juu nikapigiwa simu. Unajua Tunduma nina wasikilizaji wengi wa vipindi vyangu redioni kuliko mahali pengine popote. Mama kanipigia simu, mchungaji, na shida nakuja kwako. Nikasema please mama, naomba uje kwenye ibada usije kwangu. Akasema mchungaji, mazingira yako ya kuja kwenye ibada ni magumu. Kama upo nyosha mkono. Si hajafika nafikiri. Yule mama kaja, nikatoa kiti changu pale ukumbini. Mama umeokoka? Hiyo ndio swali la kwanza. Ndiyo nimeokoka. Kweli nimeokoka. Sasa unajua wakati mwingine hata kama nikikuona hujaokoka, siwezi kukwambia, maana wewe mwenyewe umejitetea mimi nimeokoka. Mume wako ameokoka, ameokoka. Shida yako ni akanisimulia shida gunia zima. Sasa wewe kwa nini hujaokoka? Hamjawahi kuona? Kwa nini leo tuna mabinti watu kanisani? Tuna vijana washerati wa kanisani. Kwani hawaimbi? Wanaimba lakini hawajakutana na simba wa kabila la Yuda anayeweza kubadilisha tabia. Kwa hiyo ili upokee Roho Mtakatifu lazima ukubali kuyavua mavazi yako ya kale na upokee mavazi mapya. Na ndio maana imeandikwa, Biblia inasema kwamba Elisha alipokutana na basi walivuka mto Yordani kwa muujiza. Yeye sio mwogeleaji. Alipofika pale kwa namna ile ile ambayo Elisha alifanya, Elia alifanya, akachukua vazi la Elia, vazi la nguvu, vazi muhimu, kwa sababu ndizo ambazo zitatufanya tumkanyage shetani na tuvuke mto usiovukika katika maisha yako. Wakati mwingine akimsikia yuko nabii Mbeya ambaye anatoa mafuta na maji, anakwenda kwa sababu kuna mto wa majaribu katika maisha yake, anashindwa kuvuka. Na ndio maana ngoja nimwambie ninyi wa Tanzania, tuna Wakristo ambao sio waaminifu. Unamuuliza mama, ulikuwa wapi leo? Kwambia nilikuwa kwa shangazi yangu Vwawa. Kumbe hakuwa Vwawa, amemsikia nabii Mbeya anauza maji na kununua mafuta na maji 25,000. Nisikilizeni wa Tanzania, tusifikie hapo. Uthamani wa Yesu haulingani na maji. Uweza wa Yesu ni zaidi ya mafuta na Bwana, na Mungu wa mbinguni atashuka na atakutetea. Kwa Wakristo wa maishani, ngoja niwaambieni, ikifika mahali tukaweka maji hapa, ujue Yesu tumemsusa kutoka kule, tumemfananisha na maji ya Rungwe na Kilimanjaro. Na ndio maana imeandikwa hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo ni Roho wa Bwana, ili tunapolitia jina la Bwana mambo yaweze kuonekana yatokee. Yapo na wengine nasema mchungaji bwana, kwenye biashara ananyunyizia tu kwenye duka lake anauza. Ngoja nikwambie, hayo mazingaombwe my friend yapo, lazima ulipenda kufanya kazi. Nyie wa Tanzania mnaelewa eh? Lazima ulitaje jina la Bwana. Sio kuweka kama huo ni uganga wa kienyeji huo. Huo ni ushirikina mchana kweupe. Elisha akachukua basi akaupiga mto. Akina baba akina mama wenye wivu, yule Mungu alionekana kwa Elia lazima tumpate leo pamoja na nguvu zake ili aweze kuonekana kutembea. Sinafika mahali tu tunakuwa na Mungu wa miaka 2000 iliyopita. Hizo ndio tukubariki kabisa. Biblia inasema kwamba Elisha alipopiga maji, maji yakagawanyika. Kwa sababu kila aliyekuwa ananunua kiwanja anajenga alikuwa anakufa. Anakufa. Siku moja tumeanza tu huduma kule. Mama mmoja nilimshuhudia, mama okoka. Mchungaji, nishaokoka siku nyingi. Unaabudu wapi mpendwa? Mimi niko Faraja. Sasa Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Tukaendelea. Siku moja nimelala usiku saa 5, alipigia simu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Habari za nyumbani usiku huu wa leo? Sema ni nzuri lakini sio nzuri sana. Kuna nini? Kasema mchungaji, wameingia siafu ndani ya nyumba hii wasio kawaida. Hakuna mahali pa kulaza ubavu wala pa kuweka mguu. Nikasema vipi, mfanyeje usiku huu? Sasa mchungaji, naomba tuombee ili hawa siafu waondoke. Na kipindi hicho, hayo majira hayakuwa ni majira ya siafu kuingia ndani. Nilijua. Nilishuka kwenye Kitanda. Kuamuru sasa iondoka. Nikaomba kama dakika 5 nikalala. Nikaamini. Sikupiga simu kumuuliza leo ametoka. Mimi nimeomba, nimeamini. Na ndio maana unapoomba lazima uamini. Uwe na imani sio kuwa na chenga. Ukiamini utapokea kile unachokiomba. Nimelala dakika 10 zimeisha. Kama dakika 10 au 15. Nakuta tena simu. Mchungaji, nakwambia hivi sijui. Anyway, Elisha kaenda mahali. Kumbuka kwa nini yanatokea haya? Kwa sababu ameomba mara mbili. Elisha alifanya miujiza 16, Eliya alifanya miujiza 8. Wakampigia simu taarifa, Bwana, nchi yetu inazama posa, tukipanda mazao hayakomai, tukizaa watoto wanakuwa na mtindio wa ubongo, hali ni mbaya. Elisha kaenda akasema kuna shida, yupo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yupo Mungu wa Eliya, basi ninalo niwaambieni wa Tanzania, jeuri yetu sisi sio matunza maneno ya Mungu. Kwa hiyo Elisha akafanya miujiza 16, na Yesu anasema kwamba mkiniamini mimi na kazi nizifanyazo, mtafanya kazi kubwa kuliko nilizozifanya. Hili linawezekana, linawezekana kwa jina la Yesu, kwa kuwa Yesu yuko hai leo na yupo katikati ya kanisa la Bwana. Niwaambieni kina mama na kina baba, lazima kazi za Bwana ziweze kudhihirika leo. Wakija wenye pepo, tuseme tumepata tenda, tumepata kazi ya kufanya leo. Wenye pepo ukitokea kanisani, Musa ndio tukemee pepo. Mwenyekiti, nina appointment mahali fulani, kwa kweli sitakuwepo. Hakuna appointment. Shida ni kwamba huu kipimo kimepungua, kipimo cha nguvu kimepungua. Tunahitaji kujivika nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo nguvu zitusaidie kama kanisa. Zile nguvu sio tu pambio, my friend. Zile nguvu zitatufanya tuwaambie wafuga majini kwamba Yesu Kristo ni Bwana bila kuogopa. Unawaambia alafu unakwenda kulala uko salama. Bila hiyo nguvu hatuwezi kuihubiri Tunduma. Taji nguvu, nguvu yenye mamlaka. Ukisema neno lazima litokee. Huyo ndiye Bwana. Lazima kanisa la Bwana tuwe na shauku ya kuvikwa vazi maradufu, maradufu, maradufu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, na ni maombi yangu kwa jina la Yesu kwamba Bwana akupatie nguvu maradufu. Ukipokea Roho Mtakatifu maradufu, biashara itakwenda, mume wako atanyamaza kimya, kila kitu kitanyamaza. Unajua wakati mwingine tunaomba mambo mengine, kumbe kwenye injini hakuko sawa sawa. Pokea mafuta jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakae kwako, yakufunike kwa jina la Yesu aliye hai. Roho, naomba tusimame, naomba tusimame. Yes. Inua mikono yako juu. Natamani niombe na watu wote. Tamani niombe na watu wote sasa. Inua mikono juu, funika macho yako. Ni vizuri wakati mwingine kuwa mnyenyekevu sana sana Mungu. Rabo sheke rigo dobo sainabori. Katika jina la Yesu aliye hai. Wewe Bwana ni mwaminifu kulithibitisha neno. Sisi ni kondoo malisho yako. Sisi tu watumwa wako. Tuwana katika ufalme wako. Na umesema bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Na Bwana umesema hutatuacha yatima. Roho Mtakatifu na kusihi kwa jina la Yesu, shuka jioni ya leo kwetu. Roho wa Bwana tembea sasa. Roho wa Bwana gusa maisha yetu. Roho wa Bwana tufunike maradufu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Shuka kwenye ukumbi huu, lithibitishe neno lako, maana Bwana unaliangalia neno ili uweze kulithibitisha. Shuka Roho Mtakatifu, fanya upya nafsi zetu, gusa upya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa upo sasa jioni ya leo. Hebu naomba inua sauti.
Yanaishia tu njiani. Watoto wetu ni makosa. Kasema hakuna chochote kilifanyika pasipo Yesu, hakuna chochote kitafanyika, hakuna muujiza utafanyika. Lazima neno awepo katika maisha ya watu. Elisha akaweka chumvi. Unajua Biblia inasemaje? Inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa kuwa ni chumvi, tukitamka neno miujiza inatokea. Maana tumekuwa chumvi. Elisha alitupa chumvi kwenye chanzo cha maji, akatamka neno. Nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Yeye akitawala, mambo yako yatakwenda sawa sawa. No, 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 sikubali. Tuwe na mabinti wanyonge. Na ndio maana niambieni watu wa Mungu, tuna watu ambao sifa zinapoendelea weko wanaruka mpaka atakwenda mguu ya namna hii, lakini ngoja mwenye neno ashuke anze kusema na watu. Maana watu wanasinzia. Maana kusinzia kuna tafsiri pana, au umekesha au umechoka. Lakini mhubiri mmoja alisema, akasema ukiona mtu anasinzia kanisani kuna mambo mawili: amelogwa au analoga. Mambo mawili tu. Kwa hiyo ukiona ambacho wanatamani wasikie, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Wasielezwe kanuni za kubarikiwa. Yehova Mungu mwaminifu, shama kalaboseke litekesekelikalamaseka lithibitishe neno lako katika jina la Yesu. Wanawake na wanaume hawa wanapoondoka jioni leo, wavikwe na vazi la kalaboseke. Bwana utukuzwe na ubarikiwe. Sante Jehova kwa agano lako na kwa neno lako. Mfalme Mungu mwaminifu uliye juu, tukufu na heshima zikurudie wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Asante, asante, tukae. Basi tunamshukuru Mungu kwa ibada nzuri. Tunashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwepo katikati ya ibada hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pale mwanzoni kidogo, kwa sababu ya kwenda na muda, ili tumpe mhubiri muda mzuri, hatukuweza kusalimiana. Nafikiri tumebarikiwa sana na uwepo wa ndugu zetu ambao wamekuja kututia moyo jioni ya leo. Ndugu zetu wa Forever na ile kwaya nyingine. Hebu kwa kukomboa wakati, naomba msimame mpunge mkono. Forever. Amina. Ile kwaya nyingine sielewi inaitwaje jina. Haya, hiyo sauti ya rehema, hebu msimame mpunge mikono. Nafikiri tumebarikiwa sana jamani. Na wenyeji wote msimame mpunge mikono. Amina, amina. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na bahasha kwa ajili ya kusapoti kazi hii.
Mkono wa Bwana nimeuona, nimeuona mimi, nimeuona, nimeuona. Mkono wa Bwana nimeuona, nimeuona mimi, nimeuona, nimeuona. Nilipopatwa na ajali mimi,
Kijana, unaendelea kusubiria operation ya kukatwa mfupa.